Hapana. Hapana. Naaman alipoenda kumwona nabii, Naaman alikuwa na ukoma. Alipoenda kumwona nabii,
Elijah.
alienda na vitu vingi, zawadi, nguo, nini, dhahabu. Alipofika nabii hata hakutoka nje kumuona, alituma mtendakazi wake, ende umwambie. Na Naaman alikasirika akasema, yani hata hawezi kuja kuniona mimi, hawezi kuja kuniona mimi. Na mimi nishauliza hili swali, nani anatakana kualika ule mwingine? Who has the responsibility of summoning the other, the king or the priest? Who should invite the other? Yeah. Ni mfalme aite nabii kwa palace ama State House, ama ni nabii? Nani mkubwa ule mwingine? Yeah. Who should eat at whose table? It should be the priest who should have summoned the king. Bwana asifiwe sana ndugu. Not the other way round. Not the other way round. It's not the other way round. Why should the head of state be summoning pastors into State House? It should be pastors who should be summoning the president to the church, the head of state to the church, not the other way round. It is us who have seniority. Bwana asifiwe. Yes. Because our call is from the same God. Both of us have been called to serve the people. Si wote tumeitwa. Kuna mtu hajaitwa? All authority on heaven and earth is ordained of God. Romans 13:1. Na so it is wrong for the priest to eat at the king's table. It is wrong. In fact, I dare say it is sin. Yeah. Hakuenda kumuona Naaman, alimpatia instructions. Enda ufanye hivi. Kama utaki ukae. Na jamaa karibu aruke. Akasema
Kwetu kuna mito.
misafi kuliko Yorodani. Lakini ile haina uponyaji, hapa hii chafu ndio mambo iko. So wewe enda kama unataka.
Kweli.
So there must be an ultimatum.
Kwa hivyo rais aje kwa mwaliko wa maaskofu.
Sio maaskofu wanakimbia huko.